Mimi nimekwenda kupiga mizeli ya mwisho. Sawa bana. Mimi nikajua labda ataweka pale langoni, ataweka labda ukuta uweze kuzuia mpira uweze kurudi uwanjani. Wananiwekea shati. Shati lenyewe lina vifungo. Kakolanya nizuie mimi nisibebe ubingwa. Yangu ukitaka kumuone mbaya ni pale. Weka kombe pale afu ambie nyewe wanaume, kabebeni kombe lile pale. Tuone nani anaenda kumchukua mali. Utamtaka ubaya Yanga. Kama nilivyokueleza, Yanga ya sasa ni hatari. Kama unavyojua mimi mtu ambaye nilikuwa nalalamika Yanga ile iliyokuwa ipita ile. Watu wana ushahidi, mtu alikuwa analalamika mpaka kuna kipindi nilisema hii Yanga inayocheza mpira huu mbona mimi sielewi hii Yanga, Yanga hii mbona sielewi elewi?
Yanga ya Utopolo. Yanga ya Utopolo.
Ile nilalamika sana ile Yanga ile nilalamika mimi kwa sababu mimi ninavyoijua Yanga sio Yanga ile. Sasa hii Yanga ya sasa ndio ile sasa niko naitaka. Kama unavyoona sasa hivi kila mwananchi unayemuona sasa hivi shangwe burudani, kila mwananchi sasa hivi anaota kitambi.
Kwa hiyo sasa hivi jina la Utopolo nalipeleka wapi?
Sasa hivi jina la Utopolo ni la kwangu mimi na nataka nilifungulie kampuni kabisa, utaiona muda si mrefu. Na watu wengi sasa hivi wamekuwa wamekinipigia simu wanataka labda ni wageli ile jina, lakini nawaambia hapana, mimi kuna kitu nataka nikibuni, nataka nitengeneze kampuni yangu. Unaona, kampuni ambayo ya Utopolo Company Limited.
Kampuni ya Utopolo.
Nataka nifungue kampuni yangu. Ile ni jina langu, ile kampuni jina langu mimi. Na ndio maana hata sasa hivi ukifungua kwenye YouTube au Google yoyote ukiandika Mzee wa Utopolo haiji Yanga, inakuja sura yangu mimi kwa sababu imesajiliwa kabisa na YouTube kwamba ni jina langu mimi. Hao wengine ambao hata sasa hivi ukiingia wanaojiita Utopolo kwenye mitandao wapo kibao.
Wewe una akaunti yote kwenye mtandao wa kijamii?
Mimi bwana natumia Facebook tu, ila Instagram bado sijafungua. Hao wanaojiita si Utopolo si nini kwenye mitandao ni waongo. Bila mimi nitakapoifungua wataiona rasmi. Kwa sababu wanaojiita sijui Utopolo kwenye mitandao, mimi sijawahi kupiga picha ambao mimi nilikuwa nimevaa nguo za nyumbani. Lazima watu waelewe. Mimi kama unavyoona alama yangu mimi unavyoona, mdoli huu hapa, uaga simuachi, vuvuzela hilo hapo uaga siliachi, sawa bwana. Vitambaa kama kwa hao wanaojiita Utopolo wanavaa nguo za nyumbani wanawaibia. Mimi nitakapofungua kampuni yangu mimi watajua kama mimi nimeifungua.
Kwa hiyo
Ila mimi kama wanataka tuwe tuna chati, napatikana Facebook, waandike kule Mzee wa Utopolo watanikuta pale, tutakuwa tuna chati kama kawaida.
hiyo umesema kwamba wewe huvai nguo za nyumbani mara nyingi, unavaa jezi na vitu vya Yanga. Je, hizi vitu vya Yanga unavyo ni pea moja au unazo pea ngapi unabadili?
Mimi pale nyumbani sina nguo nyingine zaidi ya nguo za Yanga. Yaani mimi pale nibandika na kwanyua na vai na kwanyua na vai. Nguo zote mimi ni za Yanga. Mimi tangia nipo nyumbani. Na sikuipendea Yanga kwa sababu inacheza. Mimi niliipendea Yanga kulingana na mahadhi ya zile nguo wanazozivaa. Nilikuwa naangalia kwenye bendera ya taifa na la rangi iliyokuwepo kwenye nguo za Yanga. Nikaona vinaendana kabisa. Alafu mimi nilichokuja kuichukia Simba, ulitokeaga mwaka wa njaa kule kijijini kwetu, mahindi yalikuwa ni mekundu ule mwaka sitosahau. Nikasema huu mwaka wa njaa wananchi tulikuwa tunalalamika. Watu nakwambia nikiangalia timu ya Simba inacheza, imevaa nguo nyekundu, nikiangalia shambani mahindi mekundu njaa kali, nikaona huu mwaka tunakufa huu. Mwaka uliofuata mahindi yalikuwa ya kijani na njano. Mahindi huko ya kijani, maharage chini ya njano yanachipua.
Yanachipua
Wananchi pale kijijini wakawa na luka luka, najua huu mwaka Mungu katujalia una neema. Kipindi hicho unasikia Yanga inacheza. Sasa wanasema imevaa njano na kijani. Alafu mimi nipo katikati ya shamba, naangalia mahindi huko ya kijani, naangalia huko maharage ya njano. Pale pale nikaanza kuipenda Yanga. Kwa mimi sikuipendea Yanga inavyocheza, mimi naipendea Yanga kutokana na rangi ambayo inaendana na uhalisia wa vitu ambavyo vimeshushwa na Mwenyezi Mungu.
na rangi.
Mimi siwezi kupenda Mwenyezi Mungu akushusha vitu vyekundu, alishusha vitu vya kijani kijani, akushusha vitu vyekundu. Ndio maana hata kwenye bustani ya Eden alivyoteremka Adamu hakuwa na vitu vyekundu, kulikuwa kuna vitu vya kijani kijani na vya njano. Kwa hiyo mimi siwezi kuipenda Simba miaka mia. Na wale sasa hivi sio Simba tena, kwa sababu wao wangekuwa wanajiita Simba. Hivi ndugu yangu, kama wao kweli ni Simba, mechi basi hata angalau waende na Simba, wao wanaitwa Simba. Basi waende hata na Simba siku moja uwanja Taifa pale tumuone, au hata huko anakokwenda mechi za nje waende na Simba tukamuone. Hatumuoni Simba, tunaona paka. Sasa unakuwaje umuite Simba? Kwa hawa ni Paka FC sasa.
Kwa hiyo unataka wamlete Simba uwanjani.
Sasa si Simba. Kwa mfano kama mimi, Yanga da Africans, kirefu chake ni nini? Da Yanga Africans kirefu chake ni watoto wa Afrika. Yaani Dar es Salaam watoto wa Afrika. Ndio sisi.
Na ndio maana kuna ramani ya Afrika kwenye jezi, sio?
Na ndio maana sasa hivi tumeleta jezi zina ramani ya Afrika. Huyu nikitaka kwenda Iringa mimi nikivaa jezi ya Yanga, mimi sihangaiki, nasoma tu pale, Morogoro hapa, Iringa hapa, Dodoma hapa, huku. Kwa hiyo mimi nakwenda hivi. Mimi siwezi kushona vijola kama vile. Kwa hiyo sasa hawa Simba ambao wanajiita Simba, basi watembea hata na Simba tumuone, wajione kama Simba kweli. Sasa tunashangaa naenda na paka. Sasa tukaite. Mimi siwezi kuita Simba. Sasa hivi Paka FC sasa.